Tangu mwanzoni kwa namuita Cheusi Perpetua, unataka aitwe Cheusi, yaani anakubatiza Cheusi kwa jina la Baba na la Mwana. Fuateni utaratibu na mapokeo mema ya Kanisa Katoliki kubatiza watoto wakiwa na miezi mitatu, mwezi mmoja, miwili, mitatu. Siku hizi tunasema mwezi kwa sababu kuna semina. Mwanzoni ilikuwa wakati ule ambao wazazi wote walikuwa ni wema, ni watakatifu tu, walikuwa wanabatizwa baada ya siku 8. Siku hizi ni baada ya mwezi au miezi miwili, ili tuweze kutoa semina kwanza kwa wale walezi, tufahamu mlezi hapa ni nani, mlezi ni nani. Maana mnafahamu tena hizo vurugu zilizoko kwenye familia zetu, ni lazima ufahamu hapa mlezi ni nani wa uhakika. Basi tunatoa semina ya mwezi mmoja ili huyu mama afahamu kwamba anachukua wajibu wa kumlea huyu mtoto katika haya mafundisho. Sasa kwa hiyo tunaomba watoto wabatizwe. Maisha ya sakramenti ni muhimu sana. Maisha ya sakramenti, ubatizo, kipaimara, tuimarishwe, tuwe na nguvu ya kumkataa shetani, ya kukataa mambo ambayo sio ya kweli, kukataa usushi. Tupewe kipaimara, tuungame daima, sisi ni wakosefu. Maisha ya sakramenti tuungame daima, tusiogope kuungama. Yesu anafurahi sana anapoona kwamba tunakiri dhambi zetu na tunaungama. Tunaungama. Sasa sakramenti ya Ekaristi, kuja kanisani daima kwenye misa takatifu kama leo, tunampokea Yesu wa Ekaristi tukiwa na moyo safi, tukiwa na neema ya utakaso. Hapa anatuimarisha, anatufinyanga, anatuinua tuweze kuishi maisha yanayofanana na yeye, maisha mema, matendo mema. Maisha ambayo yamepambwa na matendo mema, si matendo machafu ya yule mwovu. Ni lazima matendo mema, tabia njema, maadili ni lazima yaundwe, yatengenezwe na mambo matakatifu. Kwa vingine hakuna maadili mema. Lakini pia kusoma na kutafakari neno la Mungu. Naona kusoma na kutafakari, tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani tunakuwaje na matendo mema. Tumesema maadili ni kuwa mtu wa matendo mema, matendo ya mwana wa Mungu. Sasa hilo jambo aliteremki usiku, ni lazima linaundwa, lina malezi. Sasa taratibu taratibu tu tunalelewa huko, kusali daima, kusoma Biblia takatifu, kusoma vitabu vitakatifu, kuwa daima na hofu takatifu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu ya kutopenda mabaya, kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mtakatifu, mimi ni mwana wa Mungu, nafsi yangu, yani dhamiri yangu hainiruhusu kufanya jambo hilo. Hofu ya Mungu, hofu takatifu ambayo siku hizi kama mtakavyoelezwa na mapadi imekufa sana. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ikiwa hai inatusaidia sana kuwa ni watu wa maadili mema. Sasa hapo tukawa tunaongea tuna hiyo inaundwaje, inatengenezwaje? Yaani maadili mema yanakuja kujaje? Maadili mema yanakujaje? Hayateremki. Hata wazazi walioko hapa wanafahamu kabisa. Yaani yanakuja kutokana na malezi ya watoto, yaani kwenye mambo mbalimbali kama hayo tuliyosema. Lakini pia kuwa daima na dhamiri njema. Lazima tuwe na dhamiri njema daima. Dhamiri inatengeneza sana matendo mema. Dhamiri njema na hai. Kuna aina nyingi za dhamiri, lakini kwa kuanzia kabisa Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu dhamiri njema. Mungu Mwenyezi ndiyo msingi wa dhamiri hiyo njema ndani yetu. Sasa wakati mwingine inachafuliwa, lazima tuitunze dhamiri. Mababa wa kanisa wameita ni sauti ya Mungu. Dhamiri ni kama sasa, yani hata huku ndani sasa hivi, yani kuna kitu ambacho kinakwambia kwamba sasa yani hapa, yani huyu mtoto hapa nimpige kofi, mimi nitakupiga kofi wewe. Lakini dhamiri inasema hapana, usimpigie kofi, ni mtoto wa Mungu. Lazima nitampiga kofi. Mbona ananiangalia sana? Anaangalia sana, mimi nitampiga kofi. Naambia hapana, anakuangalia sana maana anakupenda. Anasema nipende kwa sababu wakati mwingine mimi naona tu ananicheka cheka tu hapa. Yaani wakati mwingine ananitania. Hapana, usifanye hivyo. Unaona, dhamiri inakwambia daima usitende mambo mabaya. Hiyo ni dhamiri njema ambayo kwa bahati mbaya sana siku hizi imechafuliwa na hao mapadi hapa, ni kazi yao, wataeleza jinsi ambavyo dhamiri njema Inatuletea, yani dhamiri njema imeharibika na tunapata matatizo makubwa, maana dhamiri ikishakufa ni shida sana kwa kuweza kuwa watu wema. Yaani tunafanya tu matendo mabaya ajabu ajabu. Dhamiri imekufa. Maana dhamiri wanasema ni kengele ya Mungu, iko ndani yetu. Nasema yani hili ni jema, hili ni baya, hili ni jema, hili ni baya, usitende. Na unasema nitatenda, usitende. Yaani usitende, unatenda. Dhamiri njema. Yaani vijana, kama mngekuwa mnatenda dhamiri njema kweli, hamngeleta masuria nyumbani kweli, hamngethubutu, maana dhamiri inakataa. Hamngeishi kwenye usinifu, maana Yesu, amri ya Mungu inasema usi, na wewe una. Sasa kweli ungekuwa unafuata hiyo dhamiri, dhamiri inakwambia usi, Mungu amesema usi, usi, na wewe unasema nita, na kweli unakuwa hivyo, unazini daima kwenye unani, unapokuwa kwenye maisha ya zuria ni usinifu endelevu, na hauleti baraka katika kanisa. Kwanza kwenye nafsi, kwenye nafsi tu, kwenye familia kuna giza kule nyumbani, kuna mawingu, lakini kwenye parokia pia, baba paroko, unaweza kuta mvua inanyesha hapa kwenye parokia yako haianguki hapa, kwa sababu watoto wako wana mambo. Ndio, yani usi na wewe una. Sasa yani amfuati dhamiri. Mngekuwa mnafuata dhamiri, kengele ya Mungu iliyo ndani yetu, sauti kuu ya Mungu, hata kabla askofu hajahubiri, Mungu ameshahubiri tangu uumbwe, hatufanyi. Sasa hayo ndio tunayofuata. Tunapofuata dhamiri, tunapokuwa waaminifu katika dhamiri, inatusaidia sana kukua katika matendo mema. Matendo mema, maadili maana yake ni matendo mema. Mtu ambaye amepambwa na fikra njema, maneno mema daima, matendo mema, mwenendo mwema. Sasa unakujaje? Ni kama hivi tunavyozungumza ndugu zangu. Kwa hiyo tuangalie, kuna mambo mengi hapa tumefundishwa katika hii mada, lakini sasa hatuwezi kumaliza. Maadili mema ni matokeo ya tunu za ndani, yaani fadhila za ndani. Matendo mema ni zawadi kubwa sana, haina mahusiano sana na mambo tunayofanya fanya huku nje, yanatokana na Mungu. Yaani tunakuwa tunaleta maisha ya Mungu anavyoishi, maisha ya Yesu anatuambukizia. Kwa hiyo unasikia anavyosema maadili mema ni matokeo ya tunu za ndani, yaani fadhila za ndani, fadhila za kimungu. Ehe, fadhila za kimungu ni zipi? Za kwanza, waamini, tajeni fadhila za kimungu. Ya kwanza, kumbe mnafahamu jamani, hongereni. Ya pili, ya tatu, hongereni jamani. Watoto makofi, nasikia hapo. Watoto, naomba Wakristo mkae kimya. Watoto, naomba fadhili za kimungu ni zipi watoto? Haya, twende na fadhila za kiutu, fadhila za maadili ni zipi? Ya kwanza. Ehe, hapo sasa. Basi tuanze, wala mnafahamu hizo za kimungu. Kumbe maadili mema ni matokeo ya tunu za ndani. Yaani tunavyoishi hizi tunu za ndani, tunavyokuwa watu wa imani. Mungu yupo kweli, naamini kwamba yupo, ingawaje hata mambo mengine sijayaona, lakini naamini kwa sababu hadanganyi wala hadanganyiki. Naamini. Halafu naamini kwa matumaini kwamba nayoamini kwamba nitayapata tu. Na halafu ninaamini kwa sababu yani Mungu anatupenda na mimi nampenda. Kwa hiyo ni fadhila za kimungu, fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Sasa fadhila za kiutu pia lazima ziwe ndani yetu. Busara. Busara hii ni fadhila kubwa sana inayotupa matatizo sana katika utendaji. Hata watoto wetu huko nyumbani, hawa watoto ambao wanafanya mambo ya ajabu huko nyumbani na kuwatesa wazazi wao mpaka wanaelekea kunywa sumu kwa sababu yao, ni ukosefu wa busara. Busara, maneno tunayotumia, ukosefu wa busara.
Kuna mambo ambayo siwezi kuzungumza hapa kanisani, maana hapa kuna mapadi, kuna watawa, siwezi. Busara, hata askofu anapozungumza, je, anazungumza kwa busara? Anatumia kweli busara ya kiutu, busara ya kiutu, busara ya kanisa, busara ya Injili takatifu, busara ya wana wa Mungu. Tuna shida kubwa katika busara. Yaani tunaongea tu, tunatukana, alafu baadaye unaanza usiku unaanza ulali, maanza unaanza kukumbuka mambo uliyosema, nimesemaje, kuyakangua uyaondoe uwezi. Busara. Haki. Ehe, hapo sasa. Haki ni fadhila kubwa sana ambayo siku hizi inakanyagwa sana. Tunaambiwa hatuna haki. Unaweza kuuawa tu. Huna hata haki ya kuishi, unauawa. Haki. Haki ya kuishi inaondolewa. Ukweli wa kuishi kwamba binadamu anaweza anao haki ya kuishi unaondolewa. Nguvu ya kuwa na nguvu na ujasiri wa kufanya mambo. Hapa parokiani mmedhamiria kwamba mtajenga kanisa la kumwabudu Yesu wa Ekaristi mara kwa kila wakati, usiku na mchana. Yaani mnafanya hivyo, mnajenga mara moja. Sasa hapa jimboni tumeanza na tunaanza tangu Ijumaa ijayo tarehe 29 nafikiri 28, 28, 27 tunaanza mkesha wa usiku, kukesha tukiwa na Yesu wa Ekaristi altareni, jimbo zima, kila parokia. Ni utaratibu wetu sasa. Sasa unakuwa na nguvu, nitaweza tu. Yaani nani, vishawishi vinakuja na mawazo mengine, kwa kweli hapana usingizi, sitaweza. Yaani unajua sitaweza, lakini unaweza. Unajiuliza, mbona kuna watu hapa wakina baba kabisa wanasafiri kutoka hapa jioni na magari, wanafika Dar es Salaam, Morogoro asubuhi na wanaingia ofisini. Kwa nini mimi nisikeshe na Yesu usiku mzima? Nimpe nafsi yangu, niweke matatizo ya watoto wangu mbele ya Yesu, niweke matatizo ya bwana wangu, ya mke wangu mbele ya Yesu, niweze kumwomba anipe kazi, anipe ajira. Mimi na Yesu, nguvu, nakuwa na nguvu, nakuwa na nguvu ya kuamua, utashi. Sasa hiyo ni fadhila. Sasa hizi fadhila hizi za kimungu kama ziko ndani ya mtu, zinapofumuka nje, ndio tunaita matendo mema. Ni mtu wa matendo mema, amepambwa na imani, imani kwa Mungu, matumaini kwa Mungu, mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Amepambwa na busara ndani ya moyo wake, amepambwa na haki, ukweli, uchaji. Penye haki kuna ukweli, kuna uchaji, kuna utakatifu. Huu ni msamiati wa Biblia. Palipo na haki, maana yake kuna uchaji, kuna uchaji, kuna utakatifu, kuna Mungu. Hii ni fadhila ya Mungu hii. Mungu wetu ni Mungu wa haki, ana haki sana, anang'aa haki. Kwa hiyo haki, nguvu, kiasi, kiasi, moderation. Kuna watu wengine leo, baba paroko, una ile pombe ya mbege, una pombe ya mbege hapa leo, wanywe kidogo, moderation, kiasi. Maana kuna watu hapa wakishakunywa wakina mama hapana, sio wakina mama, yani sio wakina mama, tuna watu wengine wakishakunywa wanaongea, yani mpaka wakati mwingine wanamnyima askofu asiingie kwenye gari, eti anataka yani bariki wakina mama wote wanakuja kwenye gari, hapo wameshakunywa kile kipombe, wakishakunywa tu. Sasa wanywe kwa mpango, kwa kiasi, moderation iko hapa, kiasi, wanywe kwa kiasi. Si kitu kibaya kunywa, lakini kwa kiasi. Kama unaweza kuacha kabisa, acha kabisa. Lakini pia wataalamu wanasema kiasi ni fadhila kubwa hata kuliko, maana pale kwenye kiasi unajinyima, unasema pana, yani pale unafanya kazi kubwa kweli. Kwa hiyo wataalamu wa maadili wanasema kiasi ndio hata nzuri zaidi kuliko kusema hapana kabisa, nimepitisha panga, hapana kunywa. Kunywa hapo kidogo, unasema nakunywa nusu tu na nusu nampa tena huyu mama mwenzangu. Akikurudishia unamwambia hapana, maliza, hiyo ni ya kwako. Hapo hamtathubutu, mnashika ile kwa. Kama ni bia mnashika chupa mbili hapo hapo. Sasa hizo nzuri. Sasa mnaona hizo fadhila hizo. Tena hizi zinashuhudia, zinauishwa daima au zinasaidiwa tena kukua zaidi na fadhila nyingine za kimungu: huruma, kujali, uwazi, uhuru, amani, hofu ya Mungu imerudi tena, msamaha, heshima, ukweli, wajibikaji. Wajibikaji. Yaani kama ni mtu mwenye matendo mema, unakuta kama ni mtu ambaye Ni amejawa na maadili mema, unakuta kwamba jinsi ambavyo hizi tunu za kimungu ziko ndani yake na tunu za kiutu na hizi tunu nyingine tena ambazo zinasaidia hizi tunu za kimungu na tunu za kimungu na tunu za kiutu, unakuta huyo mtu anapoongea kweli unafurahi, amejawa na Roho Mtakatifu, amejawa na Mungu, amejawa na roho ya Injili ndani yake, roho ya utu. Kwa sababu gani? Ndani yake hizi fadhila za imani, matumaini, mapendo, fadhila za kiutu, busara, haki, nguvu, kiasi, lakini tena fadhila nyingine ambazo zinauisha au kufanya hizo ziwe na nguvu zaidi au zing'ae zaidi: huruma, kujali, uwazi, uhuru, amani, hofu ya Mungu, msamaha, heshima, ukweli, uwajibikaji, vyote viko ndani yake. Ndio mtu mwenye maadili sasa mema, huyo haya mambo yote yanakaa kwake. Sasa hiyo ndio, na kwa kifupi unakuta kwamba mtu ambaye ana matendo mema, mtu wa maadili, ni lazima atawaliwe na hivyo vitu. Tunapokuja kwenye nidhamu, nidhamu ni nini? Haitarapiani. Nidhamu ni ile hali ya mwanadamu anayeishi kwa kuzingatia maisha ya fadhila za kiutu. Tumeshazisema. Anazingatia fadhila za kiutu. Ana nidhamu huyu. Ana nidhamu. Ukiona wanafunzi wanaosoma kwenye shule ambazo kwa kweli walimu wanafundisha vizuri na maadili, unakuta ni wanafunzi wako vizuri, wana hofu ya Mungu. Hawaongee mambo ya kipumbavu, wana hofu ya Mungu. Wanaenda misa mara kwa mara, hofu ya Mungu. Yaani nidhamu ni hali ya mwanadamu anayeishi kwa kuzingatia maisha ya fadhila za kiutu, fadhila za kiutu kama hofu ya Mungu, kama kushika amri za Mungu, kama kuzitii, kama kuzifuata daima, kama kufuata daima sauti ya dhamiri njema na safi. Zaidi sana ni nidhamu ni ile hali ya mwanadamu anayejitahidi kuishi fadhila za utii, unyenyekevu, heshima, adabu njema, uaminifu, uadilifu, amri za Mungu, yaani unakuta ziko ndani yake, na huyo mtu utakuta ni wa nidhamu tu. Basi ni vizuri tufahamu kwamba kama tulivyosema pia kwenye maadili mema hayashuki kutoka juani. Na pia nidhamu haishuki tu, haiji tu, ni tunda la malezi mema. Ni tunda la malezi mema kutoka kwa familia, kutoka kwa wazazi, kutoka shuleni, kutoka kanisani kama hapa, kutoka kwenye utamaduni, kutoka kwenye jamii. Nidhamu haiteremki tu, kama vile tumesema maadili sio kitu ambacho kinateremka tu. Unakuta watu asubuhi tumelala jioni, asubuhi unakuta watu wote wana maadili mema. Ni kitu cha kufanyia kazi, kinaundwa na mambo ya Mungu na juhudi ya mtu binafsi, lakini pia na familia na dini, kanisa, shule, jamii. Kama jamii iko hivi hivi na maadili hivyo hivyo yataundwa vizuri. Naona kama jamii iko vizuri na maadili. Tunapokuja kwenye nidhamu ni hivyo hivyo. Nidhamu haiteremki tu, inatengenezwa, inaundwa. Kwanza kuishi zile fadhila za kimungu, kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Yesu, kuwa karibu na Yesu, kuwa karibu na Injili takatifu, kuwa karibu na sakramenti. Huko unatengenezwa taratibu tu, taratibu, taratibu. Basi sasa unakuta kwamba ni tunda la malezi, malezi mema ya wazazi, baba na mama, shuleni, wazazi. Shule za hawa masista na za mapadi ziko vizuri sana. Hey, unakuta kweli watoto wakitoka hapo wako vizuri katika dhamiri zao, wako vizuri katika maadili. Kwa sababu gani? Wanafundishwa yale yote tuliyosema kwenye dini, kwenye utamaduni, utamaduni mwema. Tuseme utamaduni mwema. Siku hizi utamaduni unachafuliwa sana na malimwengu, na sisi hatusemi chochote. Hapa Kilimanjaro kuna utamaduni nzuri sana wa maisha, wa kulea watoto. Kuna marika yameondolewa, tumekamatwa na usasa.
Tumekamatwa na maulimwengu. Sasa lazima turudi huko, maana tumeibiwa. Kwa hiyo nidhamu safi ni kitu kizuri sana, kinamuinua mtu. Kinamuinua mtu. Mtoto mwenye nidhamu nzuri na maadili mema anatafutwa. Anatafutwa kama kitabu kizuri library, anatafutwa, anapelekwa mpaka Uingereza akasome, maana anasema ana nidhamu nzuri, ana maadili mema huyu. Sasa siku hizi vitu hivi vya wazazi wangu wapendwa, tunakosa sana kwenye vitu hivi kwenye kanisa. Ni lazima kusali sana na lazima tuanze upya. Tusikate tamaa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini ameleta sinodi? Labda tuweze kuamsha vitu hivi. Tukiwa hai kwenye sinodi, tunaweza kabisa vitu hivi vikarudi kwa namna ya pekee kabisa. Nidhamu na maadili mema yakarudi katika familia zetu, yakarudi kwenye jamii zetu, yakarudi kwenye maparokia yetu. Tuendelee kumshukuru Mungu na tusikate tamaa. Ni kweli tuendelee kupambana, lakini tusikate tamaa. Tuendelee kuwa na matumaini. Mahujaji katika. Basi sasa namkaribisha katibu wa askofu.